Lillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tumefika katika hadithi ya namba 29, na hadithi hii ni hadithi ambayo ni pana na tumeweza kuiangazia sehemu ya hadithi hii kabla Ramadhan, na leo tutaendelea na hadithi hii ambayo ni hadithi namba 29 katika kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawi. Asema al-muallif katika kitabu chake Al-Hadithu at-Tasi' wal-Ishrun an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna wa yuba'iduni min an-nar. Qala sallallahu alayhi wa sallam laqad sa'alta an 'azim wa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allahu 'alayhi. Ta'budu Allah la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayt. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala abwab al-khayr? As-sawmu junnah was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli min jawfi al-layl. Thumma tala qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' hatta balagha qawluhu ya'malun. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam ala ukhbiruka bi ra'si al-amr wa 'amudihi wa dhirwati sinamihi? Qultu bala ya Rasul Allah. Qala ungependa nikuelekeze kwa milango ya khairi kando na arkanul Islam?
Asaumu junna, saumu ni kinga, itakukinga kutokana na mambo mingi, na tuliangazia katika darsa iliyotangulia na tukafafanua. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa itakuwa sababu ya kuzima madhambi kama vile moto ukimwagia maji huzimika, kadhalika madhambi hufutwa kupitia sadaqa. Haifutwi kupitia sadaqa peke yake, na swala za usiku unaposwali, ikiwa mtu hana mali afanye nini? Amke usiku wa swali, itazima ile moto ya madhambi. Wa salatu rajuli min jawfi al-layl, na mtu kuwa ni mwenye kuamka katika swala za usiku. Na hadithi hii, sehemu hii tuliangazia vizuri kwa undani katika darsa iliyotangulia. Thumma qal, kisha Rasul akamweleza baada hapo, alla ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sinamihi, je, nisikueleze ra'si al-amri ni msingi wa jambo, the foundation, wa amudihi, na nguzo ambayo inaisimamia, kwa sababu leo ukijenga nyumba bila nguzo itaanguka. So msingi ni Uislamu. Aweleze nisikueleze msingi wa jambo na nisikueleze nguzo ambayo itasimama juu yake. Wa dhirwati sinamihi, na sehemu ya juu kabisa. Qultu bala, kwa sababu ametaka kujua sababu gani, amali gani akifanya ataingia janna na kuepushwa na jahannam. Ar-Rasul akamwambia baada ya kusema qultu bala ya Rasul, bila shaka nifundishe mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, ra'sul amri al-islam. Foundation ya kila kitu katika kuingia janna imejengeka katika Uislamu. Ikiwa mtu hana Uislamu haingii janna, na ikiwa mtu hana Uislamu yaingia nar. Kwa hivyo wewe swali lako unapouliza ya Rasulullah, niambie nikifanya nini nitaingia janna na nikifanya nini nitaepushwa na jahannam, shikamana na Uislamu. Khairi yote inazunguka katika Uislamu. Wa amudi, na Uislamu huu iko na kitu ambayo ukiwa nayo utasimamisha Uislamu wako. Wa amudi as-salah, shikamana na swala, Uislamu wako utakuwa sawa. Lakini huwezi kusema wewe wataka kuingia janna na wewe ni Muislamu na swala husimamishi, haingii akili. Wa amudu as-salah wa dhirwatu sinamihi aljihadu fi sabilillah, na kilele dhirwatu sinam katika lugha ya Kiarabu sinam ni sehemu ya juu, ni kama vile ngamia. Ngamia ukiangalia mgongo wake iko curved, na kuna sehemu ile ya juu, ile mahali curved, nundu kwa lugha ya Kiswahili, hiyo sehemu hujulikana kama sinam. It is the topmost part of the back of the camel, ndo sehemu ya juu kabisa katika mgongo wa ngamia. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amweleza kilele cha Uislamu ni mtu kwenda jihadu fi sabilillah. Na leo tutafafanua jumla hii, rasul amri alislam wa amuduhu as-salat wa dhirwatu sinamihi aljihadu fi sabilillah. Hadithi hii imefasiriwa maana yake kwa hadithi nyingine ilivyokuja katika riwaya ya Imam Ibn Ahmad. Muadh ibn Jabal alielezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine, qala Muadh qala li Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam in shi'ta haddathtuka bi ra'si al-amr, bi ra'si hadha al-amr wa qiwami hadha al-amr wa dhirwati as-sinam. Qultu bala. Katika baadhi ya riwaya zimekuja asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ukitaka nitakueleza msingi iliyojengeka jambo la khairi ya kuingia janna na kuepushwa na jahannam? Na msingi huu umesimama katika nguzo gani? Na kilele chake ni jambo gani? Qultu bala, kwa nini usinieleze? Ar-Rasul akamwambia, sema qala Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, inna ra'sa hadha al-amri an tashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa nini hili ndio msingi wa kuingia janna? Kwa sababu asiyekuja na kalimatu tauhid, basi huyu mtu awe na khairi kiasi gani, janna haingii na moto ataingia. Wa inna qiwama hadha al-amr iqam as-salah, na ukitaka Uislamu usimame, basi lazima lazima usimamishe swala. Waqala wa ita'i zaka, na kutoa zaka. Wa inna dhirwata as-sinam minhu al-jihadu fi sabilillah, ni mtu kwenda kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa amma ra'su al-amr, yani al-amr ad-din alladhi bu'itha bihi wa huwa al-islam. Ar-Rasul asema mimi hii dini niliyotumwa nayo nimekuja kuelekeza watu waingie janna na waepushwe na jahannam, na mwenye kutaka kushika hii njia basi ashikamane na dini ambayo Allah aliyemtumiliza nao ni Uislamu. Rasul amr. Wa amma qiwam ad-din ni iqam as-salah, na katika riwaya ikaongezwa itai zakat na umudihi, bimaana katika unapojenga ghorofa lazima uweke pillars, lazima uweke nguzo, na hii nguzo moja ikiharibika nyumba yote inaweza ikaanguka. Msingi ukiwa mzuri katika nyumba iweze kusimama ghorofa, mambo mawili ya msingi lazima yapatikane. Jambo la kwanza, foundation yake iwe ni nzuri ili iweze kubeba uzito unaokuja juu yake. Jambo la pili, ikiwa foundation msingi wake ni mzuri, basi lazima iwekwe nguzo ambalo itakayoisimamia juu yake, na nguzo hii inatiwa katika msingi. Basi huko juu unaweza kuendelea kujenga. Hawezi kusema mtu ataenda jihad kama si Muislamu, na jihad inakuwa ni vigumu ikiwa mtu hasimamishi swala. Ayuha alahibba, amma dhirwati sinami wa huwa a'la ma fihi wa arfa, kilichokuwa juu zaidi na iliyokuwa kilele, the topmost part of Islam, aljihadu fi sabilillah. Na kuna maswali mingi kuhusiana na aljihad fi sabilillah, na nimeonelea darsa hii ya wiki hii na wiki inayokuja nitafafanua kwa undani aljihadu fi sabilillah, watu waifahamu maana hii. Ukisema uenda jihad yamaanisha nini? Na jihad ni aina ngapi? Na je, hii jihad iliyoko sasa ni jihad ama ni watu kudanganyana? Haya ni mambo ambayo lazima tuyafahamu, kwa sababu pindi watu hawakui ni wenye kuelezwa maana sahihi ya jihad, basi kila mmoja anakuwa ni mwenye kujijazia. Ama kuhusiana na jihad, fahiya afdalu al-a'mal ba'da al-iman. Abi Dharr radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasul Allah, ayu al-a'mali afdal, amali gani ndio bora? Ar-Rasul akasema, imanu billahi wa jihadu fi sabilihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na kwenda jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afdalu al-a'mali imanu billah thumma jihadu fi sabilillah. Na tutaanza katika darsa hii tueleze maana al-jihad kwa maana yake undani na kwa maana iliyokuwa sahihi, na itatuchukua takriban darsa mbili. Tuanze katika lugha. Ukisema aljihadu fi sabilillah katika lugha au aljihad yamaanisha nini?
Katika lugha, aljihadu mushtaqun min madati juhd. Jihad imetokana na neno inaitwa kutokana na neno ya juhud. Juhud nayo ni kutia bidii na kujikaza. Katika Qur'ani imekuja maana hii ya lugha, yuqalu jahadtu nafsi wa ajhadtu, wal juhd at-taqa, kutia bidii na nguvu. Qala ta'ala walladhina la yajiduna illa juhdahum, ay badhalu ma fi wus'ihim wa taqatihim. Na jihad kwa jumla hiya badhlu aqsa alwus' wa taqatu linaili almahbubi au lidaf'i almakruh. Maana jihad katika lugha ni kutia bidii ya hali ya juu na kujikaza na kujikakamua ili uweze kupata kile unachokipenda na ili uweze kuhifadhika na kile ambacho waogopa madhara yake na maafa yake. Hii ndio maana jihad katika lugha. Ama twajua kwa nini twasema lugha? Kwa sababu dini hii imeshuka katika lugha ya Kiarabu. So kabla Uislamu, Waarabu walipokuwa wakisema maana jihad walikuwa wakusudia nini? Walikuwa wakusudia kujikakamua na kujikaza na kutia bidii ya hali ya juu ili upate kile unachokitaka na ili uhifadhiki kutokana na kile ambacho waogopa maafa na madhara. Sasa ilipokuja Uislamu ikaipatia jihad maana mpya, ni kama vile as-sala. Kina Abu Jahal na waliokuwa kabla yao wakisema as-sala katika lugha bi maana dua, lakini ilipokuja Uislamu na Qur'ani na dini imekuja katika lugha ya Kiarabu ikaipatia sala maana mpya ambayo ndio hii swala tunayo swali. Kwa hivyo jihad katika lugha ni bidii na kujikakamua na kujikaza ili upate kile ambacho wakitaka na ili uhifadhike kutokana na kile ambacho ya kudhuru. Ama katika dini ya Kiislamu ikaja ikaipatia jihad maana mpya, na jihad hii katika sheria inakusudiwa jihad aina mbili. Kuna jihad am iliyokuwa ya jumla na kuna jihadul khas ambaye ni specific. Ama hii jihad aina ya kwanza ambaye ni ya jumla, asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, aljihadu haqiqatuhu aljihad alijtihad fi husuli ma yuhibbu Allah min aliman wal amal as-salih wa min daf'i ma yubghidhuhu Allah min al-kufri wal fusuq wal isyan. Asema generally tukizungumzia aljihad ni mtu kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda katika imani, kujikakamua katika kushikamana na njia ya imani na amalu salih, na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayochukia, sawa iwe ni ukafiri ama iwe ni uchafu fusk, au al-isyan iwe ni maasiya. Asema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, maana jihad kijumla generally ismun jami'un lisuluki kulli sababin wa wasilatin fi ila'i kalimati ad-din wa fi muqawamati al-a'da'i wal-hadari wat-taharruz minhum. Ism ambalo ni jina, maana jihad ni jina jami' iliyokusanya njia ambazo na mwelekeo ambayo itakayokusaidia dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu na kuweza kupambana na yale ambayo yanayokuwa ni yenye kupinga dini ya Allah na kukanya njia hizo, kuonesha kwamba jihadi na maana hii imekuja katika Qur'ani nyingi. Imekuja katika Qur'ani maana hii. Aljihadu bihadha almaana yatadhammanu jihadu an-nafs wa jihadu ash-shaytan wa jihadu al-munafiqin wa jihadu al-kuffar. Kwa jumla imekusanya jihadu an-nafs na jihadu ash-shaytan na jihadu al-munafiqin wa jihadu al-kuffar, imekusanya yote nne kwa jumla.
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Katika kuonesha ya kwamba jihadi si upanga peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake kama ilivyokuja katika Suratul Furqan, fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Allah amwambia mtume wake, fala tuti'il kafirin, usiwatii na usiwasikize na kuwafuata waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Wajahidhum bihi, ay na uwe ni mwenye kupambana nao kwa kusimamisha hoja, bihi ay bil Qur'ani, jihadan kabira, jihadi iliyokuwa kubwa. Na aya hii ilishuka kabla haijashuka amri ya kwenda jihad, na tutakuja tutaangazia jihad ilianza vipi, ilikuwa in stages. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, fala tuti'il kafirin, usiwatii walimkufuru Mwenyezi Mungu, wajahidhum bihi jihadan kabira, na uwe ni mwenye kwenda jihadi kupitia hii Qur'ani, ay bil Qur'ani, jihadan kabira, jihadi iliyokuwa kubwa, la yukhalituhu alfutur, jihad ambayo wewe hautachoka wala hautaacha, utaendelea nayo. Ama maana ya pili, maana alkhas, ikija jihad katika Qur'ani na Sunna inakuja kwa maana maalum iliyokuwa khas, specific. Kwa hivyo jihad katika Qur'an ukiona mara inakusudiwa ni aina ya jihad ambayo wewe mwenyewe wapambana na nafsi yako, wapambana na shetani, wapambana na munafiki, wapambana na waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini saa zingine jihad katika Qur'ani inakuja kukusudiwa kupambana na maadui ya Allah peke yake. Hiyo ndo maana khas. Bali imekuja katika hadith Mwenyezi Mungu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo ulama wanasema huwa badhl al-wu's fi qital al-kuffar li'la'i kalimati llah. Aina ya pili ya jihadi maana yake unapoiona katika Qur'ani ni mtu kupambana na maadui ya Allah subhanahu wa ta'ala ili dini ya Allah iwe juu, nothing else. Hujaenda kwa maslaha yako, wewe umeenda ili dini ya Allah isishindwe. Hii ndo maana ya pili inayokusudiwa jihad ukiona katika Qur'ani au ukiona katika Sunna. Ayuha alahibba, kwa nini jihadi hii tumeamrishwa tufanye? Sawa niwe jihadi ya jumla ama iwe ni jihadi makhsus, malengo ni nini? Limadha nujahid? Malengo ya kwanza, kwa nini Mwenyezi Mungu ameamrisha jihad? Ili kuepukana na sababu za fitna na ili dini ya Allah iwe juu. Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha asema, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na mupambaneni nao mpaka kusikuwe na fitna na ili dini ya Allah iwe juu. Jambo la pili, kwa nini tumeamrishwa jihad katika Qur'ani na Sunna? Ili kuweza kujiokoa kutokana na dhulm inayofanywa dhidi ya Uislamu. Hakuna njia nyingine ila kwa jihad. Hakuna njia kutoka kwa dhulma ila kwa jihad. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'din lafasadat al-ardu walakinna Allaha dhu fadlin 'ala al-'alamin. Lau Mwenyezi Mungu hangetumia sababu ya watu kupambana na kusimama dhidi ya ufisadi na dhulma, ardhi hii ingebadilika, wenye kufanya dhulma wangekuwa juu. Ndipo Mwenyezi Mungu akaamrisha amali hii ya jihadi ipatikane ili kuokoa watu kutokana na Udhalimu na udhalilifu. Mwenyezi Mungu asema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismu Allahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu aeleza kwa nini ameidhinisha amali ya hii ya jihadi patikana. Asema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa ruhusa hao waende wakapambana. Kwa nini? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu ni mweza kuwanusuru hawa ambao waliodhulumiwa. Walifanyiwa nini? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, hawa ni watu ambao wametolewa katika majumba zao na katika nchi yao na ardhi yao bila haki yote, ila dhambi yao ni moja peke yake, an yaqulu rabbuna Allah, ni kwamba wao wamesema wanamwabudu Allah, hakuna dhambi nyingine wamefanya. Sasa Mwenyezi Mungu amebainisha katika aya hii kwa nini ameamrisha jihadi patikane. Kando na dini ya Allah kuwa juu, pia ni maslaha kwa waja wa Allah wapate kuhifadhika kutokana na dhulma. Sababu nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kwenda jihad ili kuwanusuru waliodhulumiwa, waliokuwa madhaifu. Faida ya kwanza ni dini ya Allah iwe juu. Faida ya pili, ili dhulma isipatikane. Faida ya tatu, ili wale waliodhulumiwa tuwaokoe. Kuna watu hawawezi kujiokoa mpaka tusimame nao. Mwenyezi Mungu asema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah asema, kwa nini nyinyi hamutaki kwenda kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu? Walmustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan, na kuna watu madhaifu hawawezi kujisaidia na wanakuwa ni wenye kudhulumiwa, sawaan ni katika wanaume au wanawake au watoto. Wakisema alladhina, wakisema yaqulun rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ewe Mola tuokoe kutoka hii mji hao watu ambao wanaotufanyia dhulma, tuokoe kutokana nao. Waj'al lana, na kutujalie kupitia kwako, min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, na utujalie tupate watu wenye kutunusuru. Kuna watu hawezi kujinusuru, wanamuomba Mwenyezi Mungu awatume watu waje kuwanusuru. Sasa katika sababu na hikma Mwenyezi Mungu kuamrisha jihad ni kwamba hao madhaifu maombi yao ikubalike. Ndipo Mwenyezi Mungu akaamrisha wale ambao wana uwezo wasimamishe jihadi, waokoe hao walio madhaifu katika watoto, wanawake na watu wazima katika wanaume. Katika sababu nyingine ya Mwenyezi Mungu kuamrisha jihad ni kuwatishia maadui wa Mwenyezi Mungu na kuwafanya wasiwe na ushujaa kutaka kuwapiga vita Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Mwenyezi Mungu abainisha kwa nini ameamrisha jihadi patikane, ni kwamba asema wa'iddu, na mujiandae, mastata'tum, kulingana na uwezo wenu, min quwwa, katika nguvu zenu, wa min ribatil khayl. Kwa nini?
Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, ili maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu wawaogope, kwa sababu wasipowaogopa watawafanyia wanavyotaka. Sasa Mwenyezi Mungu akaamrisha jihadi patikane ili maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu wasifikirie na wasisubutu kuwapiga vita. Lakini ikikosekana hii, hawatawaogopa na watawafanyia wanavyotaka. Sababu nyingine ya tano ya Mwenyezi Mungu kutuamrisha tusimamishe jihad ni Mwenyezi Mungu kubainisha ni nani ndo mu'min na ni nani alikuwa mkweli katika imani yake na ni nani alikuwa muongo katika imani yake, na ili Mwenyezi Mungu awachague watu wafike daraja ya shuhada. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, in yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Mwenyezi Mungu asema, in yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithluhu, ikiwa nyinyi mmeumizwa, mmekosa nafsi, mmepata hasara, mali yenu imeharibika, faqad massa alqawma qarhun mithlu, na maadui zenu pia wakienda jihad pia hiyo inawafikia, si nyinyi peke yenu. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na hizi siku tunabadilishia watu, leo utakuwa juu, kesho maadui zenu watakuwa juu. Siku rangi rangile, yaumun lak wa yaumun alayk, siku wewe ndo una nguvu na siku maadui zenu ndo wana nguvu. Kisha Mwenyezi Mungu asema, waliya'lamu Allahu alladhina amanu, na Mwenyezi Mungu ataka ijulikane wale walioamini ni kina nani. Wayattakhidha minkum shuhada, na wanapouawa Waislamu Mwenyezi Mungu kuna watu amewachagua wataka wafike daraja ya shahidi. Tutakuja tutazungumzia shuhada ni nani. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin, na ili waumini wapate kusafishwa nani ndo mkweli na nani si mkweli, italetwa mtihani. Wayamhaqa al-kafirin, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu asema, am hasibtum, je nyinyi mwafikiria, an tadkhulu aljanna, mutaingia pepo yangu, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, mutaingia pepo yangu bila mimi kufanya ijulikane ni nani alikuwa mkweli na nani alikuwa na subra na nani ambaye yuko tayari kupambana katika njia yangu. Sababu ya sita au hikma ya sita, Mwenyezi Mungu mwenyewe atueleza katika Qur'an kwa nini ameamrisha ibada hii ya jihad, ni ili umakinifu upatikane katika ardhi na sheria na uadilifu upatikane. Kwa sababu gani? Ikikosekana uadilifu, basi dhulma itaenea. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, lengo na madhumuni ni nini? Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa in fa'alu dhalika usimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika amri ya kuamrisha jihad, je, tutaka nini? Tutaka mali yao? Hatutaki mali yao. Twawalingania. Dini ya Kiislamu ni dini ya haki, na dini hii lazima ifike kwa kila mtu. Kisha ikifika kwa mtu mwenyewe aamue, mimi nataka ama sitaki. Akisema hataki halazimishwi, la ikraha fi din. Akisema yuataka, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema basi watasimamisha swala, wayuqimu sala wayutu zakah, na watatoa zaka. Fa in fa'alu dhalika, wakifanya hivyo, faqad usimu minni dimaahum wa amwalahum, hawana ruhusa watu kushika na kumwaga damu yao wala kuchukua mali yao, illa bihaqi lislami wa hisabuhum ala Allah, illa kwa jambo ambalo Uislamu umeamrishwa, akiua na yeye pia atauawa. Ayuha alahibba, sheria kupatikana na amri ya Mwenyezi Mungu kusimama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salah wa atu az-zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkari walillahi 'aqibatu al-umur. Baada ya kuamrisha Mwenyezi Mungu jihadi ipatikane, asema hikma ni kwamba watu wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu na uadilifu ipatikane katika ardhi hii na usawa na watu kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ahibba, kuna mambo ambayo lazima mufahamu kuhusiana na jihad. Katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu amejalia, kwa nini watu huenda jihad katika zama za Rasul sallallahu alaihi wasallam? Allah ametuamrisha tufikishe watu hii dini, na dini hii mtu yuko na khiari kusema nataka ama sitaki, lakini mtu akisimama aseme mimi nazuia dini hii isiwafikie wengine, basi sheria imetuamrisha huyu tumtoe njiani ili tuwafikishie watu dini ya Allah. Lakini alladhi yasuddu an sabilillah, yule ambaye anaisimama katika njia ya Mwenyezi Mungu, hataki ujumbe wa Kiislamu uifikie watu, huyu tumeamrishwa tumtoe kwa njia yoyote. Na katika zama kila mmoja ana spread ideology yake na fikra yake. Kwa nini dola ya Amerika imeenda ikapiga vita Afghanistan? Kwa nini? Kwa nini dola ya Amerika wamevamia Iraq? Kando na maslaha yao ya kutafuta mali na mafuta, katika jambo la msingi wanaamini ya kwamba demokrasi ndio maisha ya kisawa, na kila mmoja lazima afuate hii demokrasia, na serikali yote ambayo haifuati demokrasia tutaiangusha ili ifuate demokrasia. Na hivi ndio ilivyo, kila mmoja anaifanyia market ideology yake na fikra yake. Sasa niwaulize, ni halali kwao na ni haramu kwetu? Na sisi tuko katika dini ya haki. Ahalalu lahum wa haramu lana? Sasa ikaja amri ya jihad, ni kwamba zimekuja sababu hizi Allah ametueleza katika Qur'an, sababu sita, na moja ni kwamba Uislamu wafikie watu. Lakini sisi si kama Waamerika, hatuwadhulumu watu wala hatuwaui watu, tukisema kwamba hauna njia nyingine kama alivyosema Bush, you are either with us or against us. La, Allah hajasema hivyo wala hatajiamrisha hivyo. Allah ametuamrisha la ikraha fi din, msiwalazimishe watu katika dini hii. Jambo letu ni kuwafikishia, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anaitaka akubali, anaitaka akatae. Lakini kuna watu wao hawataki na hawataki Uislamu uwafikie wengine. Sasa sisi tuna vita na huyu. Nafikiri imefahamika. Kuna watu hawataki, hatuwalazimishi, lakini pia hawataki watu wengine Uislamu wafikie.
Wajiamulie kama walivyojiamulia wao. Tuambia la, wewe huwezi kuamulia watu, kila mmoja ajiamulie mwenyewe, hakuna kupita, tunamtoa njiani. Uislamu ni hivi. Sijui kama nimefahamika vizuri. Ayuha alahibba, jihadi hii ni aina kadhaa. Ulama wametaja jihadi hii kwamba imekuja katika sampuli tatu au sampuli nne. Jihadi ya kwanza ni jihadu nafs. Jihadi ya pili ni jihadu shaitan. Jihadi ya tatu ni jihadu almunafiqin, na jihadi ya nne, aina nne, ni jihadu alkufar. Tuje katika jihadu nafs, na hii ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu jihadi hii kila mmoja lazima afanye, ama kwenda kupigana na munafiqin, ama jihadi ya munafiqin ni hasa kwa ulama labda na watu wa da'wa, ama jihadu al-kufar ni hasa kwa kila ilikuwa mwezi. Lakini jihadi mbili ni kila mtu lazima aifanye, jihadu nafsi wa jihadu shaitani. Na tutamalizia darasa yetu kuzungumzia juu ya hizi jihadi mbili ambayo ni lazima kwa kila mtu. Kisha katika darasa inayokuja tutakuja kumalizia jihadi ya aina mbili ya munafiqin na kufar. Ama jihadu nafs haiwezi kupatikana bila mambo manne. Huwezi kuingia katika jihadu nafs ukafanikiwa ila mambo manne yapatikane. Jambo la kwanza, wa huwa ala arba'i maratib, na haya mambo manne ni levels. Kuna level 1, level 2, level 3, level 4. Huwezi kuanza level 2 kama hauna level 1. Huwezi kwenda daraja ya pili kama hujaanza na daraja ya kwanza. Yoyote ambaye anayekuwa ni mwenye kuingia katika jihadu nafs, jambo la kwanza, jihadu ya kwanza, wa huwa ala arba'i maratib, qala an yujahidaha ala ta'allumi alhuda wa dini alhaq alladhi la falaha wala sa'ada fi ma'ashiha wa ma'adiha illa bih wa mata fatahu ilmuhu shaqiyat fi ad-darain. Hii nafsi, jihadi ya kwanza ni uielekeze katika kutafuta elimu na uongofu. Bila elimu na uongofu huwezi kujua ni kitu gani ndio sawa na kitu gani ndio makosa. La falaha laha wala saada, hakuna mafanikio wala furaha katika maisha ya dunia na mafanikio katika akhira, illa bihi, illa kwa wewe kutafuta uongofu, ujiulize hii ni sawa ama si sawa, utenge wakati utake kujua. Huwezi kusema wataka jihadu nafsi kama hutengi wakati kutaka kufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha ili uyafanye, na uyajue yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza ili uepukane nayo. So the first stage ya jihadu nafsi ni kusoma na kujua. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia jambo la kwanza ameshukisha, au aya ya kwanza iliyoshukisha katika Qur'ani ni nini? Iqra. Hii ni level ya kwanza, al-ilm. Al-ilm. Bila elimu hufanikiwi, bila elimu utabakia nyuma, bila elimu haujui yale ambayo ya sawa na yale ambayo ni ya makosa. Bila elimu utashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu vile anavyotaka. Wafanya amali na hufanikiwi, amali yako inakuwa ni makosa. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuna watu wanaoswali lakini swala zao bila ilmu, wamekosea. Hajui kurukuu vizuri, hajui kusujudu vizuri, hajui kuleta dhikri vizuri. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, atakuja mtu siku ya Kiyama, atakuja mtu siku ya Kiyama mbele ya Allah, Akijua mimi nilikuwa katika almusallin, nilikuwa nikihifadhi swala, nikiswali swala tano kwa wakati. Ewe Allah, nilipe kwa swala zangu. Swala gani? 60 years nimeswali ya Allah, miaka 60, hakuna swala moja imenipita. 60 good years. Waambie hakuna swala umeswali, hakuna imekubaliwa. Kwa nini? Ar-Rasul aliposema hivyo, masahaba kuuliza, kwa nini ya Rasulullah? 60 sana, 60 good years, kwa nini ya Rasulullah? Ar-Rasul akasema sallallahu alaihi wasallam, imma hajui kutawadha vizuri au tahara, ama hajui kurukuu vizuri, ama hajui kusujudu vizuri. Mfano, tukisujudu twasujudu kwa viungo ngapi? Viungo saba. If you put your forehead down and do sujud, 7 joints lazima ziwe chini. 1, kipaji cha uso, viganja viwili, 2, magoti mawili, mbili nyingine hizo, na vidole viwili vya nyuma. Kwa hivyo mbili ya vidole vya miguu na mbili ya magoti zinakuwa ni 4. Ukiongeza mbili ya viganja ni 6, na kipaji cha uso pamoja na pua. Hasa mtu asujudu aika kichwa, pua haijagusa, au mtu yasujudu miguu amenyanyua, hakuna swala. Yote ni nini? Hakuna ilmu. Yote ni kwamba hakuna ilmu. Sasa wewe huwezi kufanikiwa wala huwezi kuingia katika hii jihadi ya jihadu nafsi kama husomi dini ya Allah. Just because umezaliwa Muislamu, umeleleka katika familia ya Kiislamu, unaona kwamba mimi I don't need to know much. La, jihad nafsi ni ya kila mtu, na hatua ya kwanza ni kusoma dini ya Allah. Jambo la pili, level ya pili, ayujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, wa illa famujarrad al-ilmu bila amal in lam yadhurruha lam yanfa'ha. Asema ulama, stage ya pili ya jihad nafs ni ile ilmu uliyopata katika level ya kwanza uifanyie amal, kwa sababu ilmu bila amal haufanikiwi, kwa sababu ilmu bila amal itakudhuru na haitakufaa. Kwa hivyo ikiwa leo umejua fadhila ya ibada fulani, fanya. Umesikia umuhimu wa zaka, toa zaka. Ilmu hii bila amal haiendi, na hii ndio level ya pili, ili umwabudu Allah na ufanye yale ambayo Allah amekuamrisha kwa ilmu, kisha uifanye amal kisawasawa. Bila amal wewe haufanikiwi katika jihad nafs. Almartabatu thalitha, level ya tatu au daraja ya tatu, ayujahidaha ala da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lam, ni ufanye bidii hii ilmu uliyopata na hii amal unayofanya uwalinganie wenzako katika njia hiyo. Na si lazima uwe msikitini kama nilivyokaa mimi. Hii ni kwa kila mtu, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuamrisha watu mema na kukanya watu na maovu. Wewe ni masul katika familia yako, ni masul juu ya mke wako, na ni masul juu ya watoto wako. Wewe mwanamke, wewe ni masul juu ya watoto wako, masul juu ya mali ya mume wako, masul juu ya nyumba yako. Mambo yakifanyika katika nyumba, mwanamke anaulizwa na Allah, mwanamume pia ataulizwa na Allah. Mambo akiyafanyia watoto, baba ataulizwa na mama pia ataulizwa, si jukumu la baba peke yake. Sasa wewe ilmu uliyofanya na amalu salih Lazima uamrishe katika yale ambayo mfano Mwenyezi Mungu ataka tuyafanye, hata level ya kila mmoja katika familia yake ni mtu kusimamisha swala na kuamrisha watoto wasimamishe swala. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, wewe simamisha swala na uamrishe familia yako wasimamishe swala na uwe na subra katika kuamrisha. Si mambo ya siku mbili siku tatu kuambia watoto wainuke swali na mke ainuke swali. It's not a matter of 2-3 days, ni jambo ya lifetime, maisha yako mpaka kufa kwako. Ndio maana Allah anakuambia wastabir alaiha, kuwa na subra katika kuamrisha familia yako. Wewe umejua umuhimu wa swala, umejua kuswali, umeweza kuswali, sasa waambiwa watu walinganie katika swala. Mfano tukichagua ibada ya swala. Kwa hivyo daraja ya tatu, ayujahidaha ala ad-da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamu wa illa kana min alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-huda wal bayyinat la yanfa'u 'ilmuhu wa la yunjihi min 'adhabillah. Wewe ukiwa ni mwenye kuwa na ilmu au ukiwa umesoma jambo fulani umejua ukaifanyia amali, sasa ni kuwalingania watu katika hiyo njia. Arabi', almartabatu arabi'a, level ya nne au daraja ya nne, ayujahidaha ala sabri ala mashaqi ad-da'wati ila Allah wa adha al-khalq, aweze kustahimilia mitihani na shida katika hii kazi au katika ile jukumu ulilobeba. Kwa nini? Kwa sababu hautapata kila mtu yuko tayari kukusikiza. Kila mtu hatakuwa tayari kukusikiza. Ukianza na familia yako, si kila mtu atakayekuwa tayari kukusikiza. Kwa hivyo wewe kama Muislamu lazima uwe na subra katika kuwalingania watu. Nimeshamwambia shauri yake, akitaka aswali, akitaka asiswali. No, bali huenda ukaudhiwa kwa maneno. Swala zetu za kuhusu nini wewe? Kama mu'min, jihadu nafsi kupatikana ni uwe na subra katika hii kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya shida itakayokupata na kwa sababu ya maudhia kutoka watu. Watu watakuudhi. Kwa nini mtu yakuudhi na wewe umtakia kheri? Kwa sababu ya shaitani. Watu wengine shaitani amewashika na amewakontrol na shaitani amewashinda. Sasa wewe unapoenda kumtakia kheri, akuona wewe ndo adui, akuona wewe ndo humtakii mazuri, akuona wewe ndo humtakii kheri. Sasa katika jihadu nafsi ni kwamba huyo ambaye hajifahamu wamtakia khairi na wewe waona kwamba wamsumbua, ustahimilie, uwe na subra katika kwenda kumwita. Huenda akawa ni mke wako, huenda akawa ni mume wako, huenda akawa ni mtoto wako, huenda ikawa ni mzazi wako, huenda ikawa ni ndugu yako, huenda ikawa ni familia yako, mashemeji zako. Hasa Allah katika jihadu nafsi kupatikana ni ustahimilie wanapokukosea, na wewe wawatakia khairi, na wewe wawatakia khairi. Katika yale ambayo yaliyotokezea ni kwamba kuna mu'min aliyekuwa akiishi zama za Firaun, akawa yauliza, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar, nyinyi watu mimi nawaambia twendeni na waelekeza katika njia ya janna, na nyinyi mwanivuta kunipeleka jahannam. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani liakfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, mimi nawalingania na nyinyi mwaniita, nawalingania katika khairi na nyinyi mwanilingania katika shari, mwanilingania katika kumwabudu mwingine kando na Allah, na ninyi nawalingania katika al-Aziz aliyetukuka zaidi, Al-Ghaffar, ambaye Mshamkosea lakini uko tayari bado kuwasamehe. Mbona nyinyi mko hivi? Hasa hii ndo hali ya waumini. Lakini ukisema hawa watu hawana maana, ukaachana na watu, basi wewe hujatekeleza jihadu nafsi. Hizi ndo daraja nne za jihadu nafsi. Watu wasema kanyagia nafsi. Jihadu nafsi ni ilmu wal amal wad-da'wa was-sabr. Na yote hii waipata katika Suratul Asr. Yote haya waipata katika Suratul Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jihadu nafsi yote hizi daraja nne ukitaka kukumbuka, rudia Suratul Asr. Allah asema wal asr, hapa kwa wakati, innal insana lafi khusr, kila mwanadamu yuko katika hasara, illa isipokuwa alladhina amanu, iman na iman haipatikani bila ilmu, illa alladhina amanu wa amilu salihati, ndio al-amal, watawasaw bil haqqi, na kuwalingania watu katika haki, watawasaw bisabri, na uwe na subra pili wanapokukosea. Kwa hivyo hii ndio daraja nne jihad nafsi. Na mu'min anayeamua kuingia katika hizi jihad, na ni lazima kwa kila mtu, kwa sababu ikiwa hauko tayari katika jihadu nafsi, basi wewe utafeli, kwa sababu Allah asema umepata hasara. Bali kila mtu ambaye hana mambo haya manne yuko katika hasara. Sasa wewe jiulize, uko katika wale ambao wanapata hasara ama uko katika wale ambao waliosalimika? Kwa sababu Allah asema wal asr, na apa kwa wakati wa asiri, na apa katika zama ya wakati, na apa innal insana, kwa hakika wanadamu wote, la fi khusr, wako katika hasara, illa isipokuwa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Four things, isipokuwa wale ambao wana haya mambo manne: al-iman ambayo inayokuja kwa ilmu, wa amilu salihati, na kuwafanya amali njema, watawasau bil haqqi, na kuwasia watu kwa haki na kulingania watu, watawasau bisabr, na wakakuwa na subra katika hii njia. Elimu yataka subra unapoitafuta ile elimu, kuifanya amali yataka subra, kuwalingania watu katika ilmu na amali iliyokuwa nayo yataka subra. Kwa hivyo usiwe katika waliopata hasara, na hii ndio jihad nafsi. Aina ya pili ya jihad kumalizia ni jihadu shaitan. Vipi utapambana na shaitani? Vipi utapambana na shaitani? Ulama wanasema jihadu nafsi iko katika level mbili. Jihadu nafsi iko katika jihadu shaitan iko katika daraja mbili, lazima yote yapatikane. Na ujue ya kwamba shaitani hana nguvu juu yako. Shaitani kazi yake ni moja tu, akifanikiwa hiyo moja, basi ataingia ndani mzima mzima. Wewe ndio utakayemfungulia mlango. Shaitani yeye kila siku yabisha mlango wako. Hasa ni wewe ndio utakayefungua ama utakayefunga. Lakini pindi ukimfungulia mlango, basi ashaingia. Na mlango huu anayotaka ni mlango wa moyo wako daima na abada, kwa sababu ajua moyo ndio yenye kumilika kila kitu. Ukimruhusu na ukimfungulia moyo wako, basi ashaingia kila mahali. Ndipo katika darsa zilizopita tuliangazia hadith ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasudat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika mwili Kuna kiungo, kuna fundo la nyama ambayo ni moyo, nyama ambayo haina mfupa ambayo ni moyo. Idha fasudat, ikiharibika basi kila kitu imeharibika, lakini ikiwa sawa, ikitengenezeka, basi mwili mzima inakuwa sawa. Ndio maana daima na abada sheitani hakosi kubisha mlango wa moyo wako, na yeye hubisha, hawezi kufanya zaidi hapo. Kazi yake tu ni kubisha na kukurushia fikra. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tumuombe ili shetani atuepuke, tuepukane na shari za shetani, asiwe ni wenye kutushinda, na ili tusije kumruhusu aingie katika moyo wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Wamwomba Allah, qul, sema, a'udhu birabbin nas, na kuomba unilinde wewe Mola wa watu, ilahi nnas, wewe ndo mwenye kuabudiwa na watu, maliki nnas, wewe ndo mwenye kuwamiliki, ilahi nnas, wewe ndo mwenye kuabudiwa na watu. Na kuomba Allah kwa hizi sifa tatu: rabbi nnas, wewe ndo mola wao, maliki nnas, wewe ndo mwenye kuwamiliki mfalme wao, ilahi nnas, wewe ndo mwenye kuabudiwa. Ewe mwenye hizi sifa tatu, na kuomba unilinde min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anaitia wasiwasi katika nyoyo za watu na kushawishi watu katika nyoyo zao, min aljinnati wannas. Sasa jihadu nafs au jihadu shaitan, lazima ujue vita vya shetani ni wapi. Vita vya shetani ni kurusha fikra aina mbili, ndipo jihadi inayopatikana. Jihadi ya kwanza, jihaduhu ala daf'i ma yulqi ila al-'abdi min ash-shubuhati wash-shukuki al-qadihati fi al-iman. Anapobisha shetani, jihadi ya kwanza ni kwamba usimruhusu. Usimruhusu anapokuletea fikra juu ya imani yako, anapokushawishi na kukupatia shaka juu ya dini yako, shaka juu ya kiyama, shaka juu ya Allah, Allah yuko wapi? Ni wewe usimruhusu anapokuletea. Hii ndio jihadi ya shetani ya kwanza, usimruhusu. Na njia utakayoweza ni kujua kwamba hii ni kutoka shetani, sikuruhusu, mwambie hapa uingii. Kisha baada hapo wamwomba Allah kulinda, wasema a'udhu billah. Hii ndio njia ya kwanza. Jihadi yako ya kwanza na shetani ni hii. Na jihadi ya pili, jihaduhu ala daf'i ma yulqi ilayhi min al-iradati al-fasidati wash-shahawat. Jihadi ya pili ni kuirudisha nyuma zile fikra na mambo chafu chafu anayokuletea katika akili yako, mambo ambayo ni yanayokuwa ni kukupeleka nyuma. Angalia mambo machafu, zungumza mambo machafu, fanya mambo machafu, yokuletea fikra, fanya tendo chafu, mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Angalia haramu, zungumza haramu, sikiza haramu, fanya haramu, kwenda pa haramu, shika ya haramu. Akikuletea fikra hiyo ni kusema a'udhu billah. Hiyo ndio jihadi yako. Ikiwa hauko tayari kupambana na shetani kwa kumwomba Allah akulinde kutokana na shari zake na kwa kumzuia kila anapokupisha hodi, niko na hii fikra, mwambie a'udhu billah, niko na hii fikra, a'udhu billah. Hivyo ndio unavyofanya. Bila hivyo huwezi kumshinda shetani. Na ujue ya kwamba shetani, he has a simple job. He always tries. He always tries. Sasa ni wewe ndio utakayemruhusu ama humruhusu. Abishe mlango wa moyo wako.
Ukimsikiza tu ndo ashaingia mzima mzima, kisha baadaye inakuwa ni vigumu kumzuia. Lakini toka mwanzo ukimzuia nje ya moyo wako, anapobisha ukamkataza, a'udhu billah, yakuletea fikra a'udhu billah, yakuletea fikra a'udhu billah, that is the only way utamshinda shetani. Bila hivyo huwezi kumshinda. Ukimfungulia moyo au ukimruhusu aingie, basi wewe umefeli katika jihadi shetani. Jihadi shetani is from starting point akikuletea. Ndio maana shetani akiingia ndani ya moto wa Jahannam na wafuasi wake wakiingia ndani ya moto wa Jahannam, atatoa khutba ndani ya moto wa Jahannam, asema nilimlazimisha mtu, nilikushika mkono, mimi nilikwambia tu, illa an da'utukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Watu ndani ya Jahannam wanalia, wewe ndio sababu ya sisi kuwa hapa. Ambia sababu gani? Kuna mtu nilimshika na nguvu, kuna mtu nilimlazimisha, niliwapa fikra mkakubali, ilikuwa mwaweza kukataa. Kwani wangapi duniani wakiwaambia jambo wasema hii sitaki, mbona hii hukukataa? Mimi nimeingia motoni kwa ajili yako, wewe ndio ulinishawishi mpaka nikaiba, nilikulazimisha, nilikwambia iba itakufaa, ukakubali. Nimeingia motoni kwa ajili yako, mimi nimezini kwa ajili yako, wewe ndio umenishawishi, nilikulazimisha uvae suruali, nilikupatia fikra utastarehe raha za dakika mbili ukafanya, nilikulazimisha? Sijalazimisha. I didn't force anyone. My job was just to tell you I have this idea. Illa an da'utukum fastajabtum li, mkakubali mkaniitikia. Fala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, mujilaumu nyinyi wenyewe. That is what shaitan is going to say in Jahannam. Sasa ili wewe usimlaumu shaitani hapa duniani, pambana naye, na utapambana naye kwa kumzuia, kwa sababu every day, every time, every minute, every second atakuletea, niko na hii proposal, niko na hii idea, niko na hii idea. Ni wewe tu useme staki, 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 staki. Lakini ukikubali basi ndo khalas, ushampa control. Hii ndo jihadu shaitani, umzuie kwa njia mbili, asikuletee fikra yenye kuathiri imani yako akakutia shaka na shubuhat, na asikuletee fikra ambayo itakuathiri katika shahwa zako, matamanio yako ya kibinadamu, mali, wanawake, cheo, pesa, dunia. Simkubali. Hii ndio jihadu shaitani. Iliyobakia ni jihadu almunafiqin, kisha tutamalizia jihadu al-kuffar katika darasa